Jamani, habari zenu? Habari zenu? Habari za Kariakoo? Mambo vipi? Bado kuna bunduki mjini? Zimeenda wapi? Hebu makofi bana. Asante, mimi nimepita leo kwa kweli kuwasalimia.
Asante sana, karibu sana.
Mimi najua Kariakoo ndio mmenisaidia, nimekuwa IGP. Kwa mimi nawapenda sana. Lakini niseme wale vibaka ndio nasikia bado kuna vibaka wanasumbua. Kupola mifukoni, kubadilisha mambo ya sabuni, mimi niwaambie waache. Kwa sababu mwisho wa siku watapoteza maisha yao bila sababu. Sawa jamani? Sawa ndugu zangu? Sawa. Sawa. Mimi nilikuwa ni salamu na niwatakie sikukuu njema.
Asante sana.
Tuendelee kupendana, lakini ukiona jambo halijaenda vizuri naomba useme.
Sawa.
Usalama wetu ni wetu wote.
Sawa.
Tusiachie jeshi la polisi peke yake. Umeona jambo limekwenda ndivyo sivyo, sema. Na niwahi kusema hata kama una mpangaji wako, jua angalau pata picha yake kwenye ule mkataba. Kwa sababu yale mambo yanayofanyika Kenya, Nairobi, wapi, hata sisi yalianza huku kwetu. Sawa sawa jamani? Kwa hiyo sisi kwa sababu ya uimara wetu ndio maana mnaona nchi yetu imekuwa shwari. Ni washukuru wafanyabiashara wa Kariakoo. Wengi wameeleza hali kwamba ni shwari, wanafarijika kuona kwamba matukio yamepungua sana kwenye hilo eneo la Kariakoo na wanafanya biashara yao vizuri. Changamoto iliyopo ni ndogo sana, bado kuna hawa vijana wanaiba kutoka kwenye mifuko. Kwa hiyo nimeelekeza kamanda wa kanda maalum Dar es Salaam na timu yake kuona wanajipanga vizuri kuhusu wizi wa mifukoni. Lakini pia wanashukuru ujambazi wa kutumia silaha, wana muda mrefu sana Kariakoo hawajapata matukio ya namna hiyo. Kwa hiyo kimsingi inaonekana jeshi limejipanga vizuri pale, lakini wana ushirikiano mzuri kati ya jeshi la polisi na wafanyabiashara wa pale. Kwa kweli pale pamenitia moyo, kwa sababu unapita unaona kwa kweli wafanyabiashara wengi wanatabasamu, na hiyo manake wanaona matukio ya uhalifu yamepungua. Lakini pia maeneo mengine nimepita, kwa mfano Mburahati, tutakuona kile kituo chetu bado ni kipya. Tumeona utendaji kazi ni mzuri. Lakini pia tumekwenda kule Mbezi kuona kituo kingine nacho kilikuwa kipya, kilikuwa hakijakamilika, lakini nao kwa kutumia wadau welevu wameweza kumalizia kukamilisha ujenzi wa vile vituo. Lakini pia nimekuja Mabwepande kuona hali ikoje, nacho kwa sababu hiki sasa inakuwa ni wilaya kipolisi na ina OCD, naona utendaji unakwenda vizuri. Kwa hiyo kimsingi ukiona maeneo yote tumepita tunaona uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa, lakini kubwa na zuri zaidi kwamba viongozi wa polisi pale wanashirikiana na wananchi kuhakikisha kwamba maeneo yanakuwa shwari. Vikundi vingi vya ulinzi wa ushirikishi vipo, vimeanzishwa na vinafanya kazi, na ndio maana vimesaidia kuhakikisha kwamba uhalifu unapungua kwa kiasi kikubwa. Wote tunajua Dar es Salaam ikitulia, maana yake ni nchi nzima imetulia, kwa sababu hapa ndio fracas nyingi zinakwenda hilo. Hivyo lakini kimsingi niwashukuru sana watendaji wa jeshi la polisi katika ngazi zote za wilaya, za kituo na kwa kanda maalum wanafanya kazi nzuri, na kikubwa zaidi kwa ushirikiano wanaofanya na viongozi mbalimbali katika ngazi ya kata, ya tarafa, ya wilaya kuhakikisha maeneo yanakuwa shwari. Na kubwa nimesisitiza kwamba kipindi hiki cha Pasaka, kipindi hiki cha Easter, wabaya wetu wanaweza wakafanya lolote baya kwa ajili ya kuumiza wananchi. Kwa hiyo nimeelekeza doria za miguu zifanyike, doria za majini zifanyike, doria za angani zifanyike. Vijana wetu undercover wanafanya chini kwa chini, wafanye kazi usiku mzima wakati wa mikesha ya Pasaka, kuhakikisha kwamba kunakuwa na ulinzi wa uhakika, kuhakikisha kwamba wale wachache wanataka kuharibia sikukuu zetu, wanaotaka kuleta madhara kwa wananchi waweze kushughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini kubwa zaidi nimeona umeshajipanga kuhakikisha kwamba hizi sherehe zinafanyika vizuri, wananchi wanasherehekea vizuri, na mwisho wa siku maendeleo yanazidi kuwepo na kuhakikisha kwamba nchi yetu inasonga mbele kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.